Mbona washindangi kwa life?
Wivu mbaya.
Mtu ako na roho mbaya, hata waienda mahali bro. Mimi I'll tell you,
Msee anakanga tu hapa kuhate, kuhate tu 24/7 kuhate.
bas anasikia kufe
Akisikia tu jamaa ameenda Dubai, mi bro, mi niliona boys ameenda Dubai nilifurahi aje. Hata ka simjui, hata ka tujaiongea.
bro. Mimi nilienda kwa video yake akiwa ameshikana na Mpakistani hivi, nikasema chuka chuka, hapa nitashindwa kukutetea.
Nilibambika aje.
Why? He didn't do that because he knew he was illiterate. Yeye anataka kuonyeshana amepatana na mzungu, but hata hajajua yule si mzungu, yule ni Mpakistani.
Pakistan.
Unanielewa? Hayuko aware, ajui hata difference ya Mrussia, Mwhite, ajui Caucasian, ajui. Yeye akipatana light skin anajua ni mzungu. But the reality ni kwamba yule msee ataenda far. Sasa hii akienda pale Dubai, TikTok yake unajua ina change, inaanza kuleta watu wa Dubai sasa.
Watu wa Dubai so anakaa mtu anasema huyu jamaa anadu nini?
Ni nani ako kwetu? So as pia bro utaambia nani alete bill tutokange turudi kwa gari, naona time inakimbia.
Turudi kwa gari tu move move around.
So vibration zako ni very important, especially kama wewe unataka kwenda far. Kama unataka kuanza forex trading ama unataka kukua celebrity, you need to start being a celebrity with your own family. Anza uceleb na mama yako, mwambie mama, mimi ni msanii, mi Dangote.
Na unajua hivyo ndo nilianzanga by then nilitoa kuna Instagram yangu nitakuonyesha.
Hey, kwani bro mimi kama unanijua
Acha hata nikuonyeshe.
kutoka Kisii, bro mimi walikuwa wananiita Octopizzo. Na unajua ni jina ya mtu. Octopizzo namba 8 just because nilikuwa nafanya.
Wacha nikuonyeshe hii video nilipiga na mamangu, hii account yangu iliendanga. Cha uone.
Ulikuwa unajiita Bazenga Daddy.
Vindee Bazenga Daddy. Hii account ilienda. Acha nikuonyeshe video yangu ya kwanza nilipiga na nani? Mamangu ndio huyo. Na video hii ni 20 2020.
2020.
2020 up to size 6 years video iko na 75 likes. Ndio hii chat nilipiganga video na mamangu, video ya kwanza yenye nilipost Instagram ndio hiyo na mamangu.
Bro.
Umemcheki? Hivyo by the way, kumbe hiyo kitu umesema ni real. Video ya kwanza nilipiganga na yeye hapa.
You need to believe in yourself. Like a person like me bro, I'm a full-time cool kid. Like since ever.
Oh, wewe ni cool kid. Umetoka kwa rich family.
Mimi siwezi sema nimetoka kwa maskini, but mimi ni full-time cool kid. It doesn't have to involve my family. Mimi personally as an individual, mimi nimekuwa full-time cool kid from high school. Bro, mimi wale wase nikiwa high school tulikuwa tunapiga t-shirt ya white, umepiga hapa web hapa nyuma. Nilikuwa napiga tu, mimi nikikuonyesha picha yangu nikiwa high school utasema yenyewe ulikuwa cool kid. Like nilikuwa napiga luku nikiwa high school. Nikikuja like mimi sijawahi amini ati nitatembea.
Ati utapanda ndege.
Because mimi ndege bro, mimi naachwangu. Unajua bro, mtu mwenye hajaipanda ndege sasa hivi ukiwa na trip yako, utachelewa kwa ndege kwa kuingia airport. Mimi ulala na sahau nilikuwa na flight.
Kweli.
Like nalala hivi kumbe niko na flight kesho. Mimi I've been a full-time cool kid and you have to trust me. Kama unataka leo kuanza ile content, anza hiyo content na familia yako. Ukiangalia bro, watu kama mtu kama Lil Maina. Bro, Lil Maina akiwa high school, akifanya ile ding ding ding, ding, akiwa na mzae wake.
Nakumbuka.
Bro, people don't take notes. Alikuwa hivi. Simu haikuwa clear, akifanya ile ngoma yake akiwa amevaa uniform.
Na mzae.
Shh. Unaona? Anaanza ni ni ana ni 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 kidogo kidogo hivi akimaliza high school, cheza kinale nisikishe kifuaka whatever that is. Ngoma ndio hiyo sha, because alikuwa ame create audience, people waka believe huyu kijana ni jina kubwa.
Meenda.
Angalia watu kama Trio Mio wakiwa high school wanapiga, unaelewa?
Hata ukiangalia Sean MMG, mama yake wazazi tu huko.
Sean MMG, Sean MMG amepiga content na mamake mpaka wa leo. Ana mamake ni biggest supporter. Wewe unataka kuniambia unataka kuja kukaa na Sammy Boy ndio mkwe muonekane, but the reality is anza na mkoro wako, acha alafu unapatanga oh, alafu mtanisaidia na bill tulikuwa tunataka kutoka.
Ujaanza na watu wa kwenu.
Unapata bro, one thing yenye I hate about is people being ashameful of their family. Unapata ati wewe unataka kupraise familia ya mabeshte wako juu wako rich na hutaki kupraise mamako.
Kuna watu hadi hawawezi peleka mtu kwao.
Bro, that's so messed up, bro.
Juu ati kunakaa vibaya.
Like bro, tuache hiyo mambo. Hiyo ndio hata huwezi blessiwa. Ati sasa hutaki tukuje kwenu juu hutaki tuone mama yako. Why would you feel your mother is ugly? Ama why would you feel that your mother is coming from a poor family? Bro, your mother is your mother, your father is your father. Take it or leave it, I'll tell you for free. Be proud of where you come from. Piga content na familia yako hapo nyumbani kwenu. Piga hapo nyumbani. Kwani bro, the biggest paid TikToker with the highest followers alikuwa anafanya nini akikuwa celeb? Mnamjua?
Kabilem. Hakuna kitu anadu bro, ni hivi tu.
Jamaa alikuwa ukiweka hivi anachukua hivi anasema, bro, that guy just sold a company 110 billion
Billion, si Kenya shillings.
billion US dollar kwa kufanya tu hivi hivyo. I got this. I got this. This place is actually affordable with all the food tulikula. Imekuja just 6,750
6,750 US dollars.
Kenyan shillings.
Kenya shillings. WWWW Sammy Boy on the chat. Let's go chat. W Sammy Boy on the chat.
So we bring in questions zenye wanauliza ama what next? Sasa unajua tunaongea.
Sasa ebu kwanza tuingie kwa nini sahii una date?
Yeah, me I'm seeing someone.
You are seeing or you have seen each other already?
I'm seeing someone inamaanisha niko in a relationship.
Uko na mtu?
Me I'm not I'm yeah.
Uko in a relationship, uko single?
Na
Aya. Unadhani katikati ya maboy na madem wagani ndo liars?
madem.
Madem. Mbona?
But si wangu.
Wako si dem.
Madem. Wangu ni dem but adanganyangi. Mi niko blessed.
Na wenye wanacheat unadhani ni wagani? Unajua kuna tofauti ya kukua liar na kucheat. Kwa nini nimesahau kuweka hivi? Oh.
Thank you.
Thank you, ishakuja.
Confirm.
Asante sana.
Send.
Tunaweza move, si ndio?
Wacha nimtumie tip kidogo.
Oh.
Utani sitangaze namba, iweke tu. Tuko live.
Unaweza shtukia wameanza kukupigia hapo vibaya sana.
Usiku wa Alright, thank you.
Thank you too. Welcome back again.
Alright, asante. Alright, let's go.
Haya, ngoja ngoja, kuna fan ako hapa. Ama alishaenda. Kuna fan anasema ako next door. Ako bado?
Eh, wako.
Mwite, mwite akuje. Wacha akuje atugotee. Chat, kuna fan anasema ako. Hata na ndio tunataka tu kutoka kitu kaniambia hebu ingia IG. Na imagine hizo saa zote sijaingia IG.
Wacha nimuite.
Hizo saa zote ndo naingia hapa napata kuna fan. Ngoja ngoja. Wana watch na nilikuwa nataka kumsaidia. Ndio huyu. Wacha kama tugote chat. We have Sammy Boy in the house.
Wagwan.
Eh? The baddest fall. Maji ilisha.
Iko allowed bro.
Ni maji iliisha chat manze, msiniekee hiyo. How many hours do you, sasa hizi tu ni zile za mbio mbio. Unachukuanga hours ngapi kutrade?
Ma period ina depend na volatility ya market. So basically as a trader you just need 2 hours kwa trade only per day.
2 hours per day. Oh, usikae sana. Mi nilikuwa nakaa bro.
Ndio maana ulipoteza do. Na wewe hukuscamiwa by the way.
Ni hiyo sikuskamiwa. Juu mimi nakuanga na hiyo njaa ya success. Mimi bro, before next year ishe lazima nikuwe billionaire.
Sasa leo
Hiyo nani nimekaa nikisema. Haya, Hi guys.
Hello.
Hi, hi.
Hello.
Hi guys.
Hi.
Hi.
Oh, Nana Restaurant is here.
Yeah.
Oh, yeah. Uko fiti?
Uko fiti?
Mi pia niko poa.
Hello.
Sami.
Yes, how are you? Muko poa?
Nakujia kabisa.
Poa, poa, poa.
So guys, leo tuko na the whole team ya
Welcome again.
Eh?
Nana Restaurant.
Eh.
Hello.
Wame stream snipe.
Wame stream snipe.
Lazima man.
So guys, this is Nana Restaurant. Previously ilikuwa inaitwa Dada. Actually walivote tukuje hapa.
Yeah.
So wakasema tukuje Nana Restaurant, but mimi mnajua mimi ni member.
Yeah.
Mimi nakulaga huko.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa kabisa man. So Nana Restaurant, hebu muongeleshe, muambie mahali iko located.
Eh.
Unaweza sema jina 1 2 3, labda mko na watu wanawatch
Yeah.
Yeah.
na muambie mahali iko located na waambie wakuje wakule, mko na food gani, wacha tuwapatie time since mko hapa.
Eh, na tuwape platform.
Si ndio?
Juu chat ndo alivote tukuje hapa. So unaweza sema jina yako, jina yako, jina yako, jina yako, jina yako, alafu representative mmoja aseme
Kabisa.
Aseme.
location na pale inapatikana.
Sawa.
Sawa. So mimi ni Anto, the mixologist hapa hivi. Yeah, this is Nana Swahili, welcome all.
Ah, niaje Nikolo Dispatch na Swahili Restaurant.
Ah, nice.
Wagwan Michael Scofield hapa hivi, mkuje na Swahili, Eden Square. Hey, food huku ni tamu, simuulize msikie.
Siku zote.
Aya, representative wenyu ni?
Wacha huyo aongee. Huyu hajaongea jina, hajaongea jina.
Okay, mi ni Eriko kwa service.
Hajasema jina.
Karibuni sana Nana Swahili. Chakula ni tamu, service iko poa, kila kitu iko sawa. Karibuni sana.
So waambie mahali iko na mwapatie landmark. Before me niwape the general information. Nani anaongea?
Yeah, wacha niongee.
Bonga, bonga, bonga.
Okay.
Usiogope bro, wacha by the way, wacha niwape space.
Ah. Ogopa na tushashandwa tao.
Siwezi washanda. Wacha ona, wacha basi mimi, wacha nikae mbali.
Yeah.
Wacha nikae mbali. Haya ndio huyo.
Okay, my name is Michael from Nana Swahili Restaurant. Tuko located at Westlands. Ukitaka kufika rahisi unakuja tu like kwa map yako unatafuta Eden Square, Greenway Road. Hapa tuko na food, like a lot of foods, tuko na drinks, tuko na vitu mob, like ukitaka tu mob ni unafika. Vinde wamefika, hey, wameenjoy, wamekula hapa mapilau. Tumekuwa tukistream by the way. Kwanza tuko na Chinese pia. Chinese hiyo tunajua inakuanga ya Sami.
Bro, hebu breathe in. Niko mbali. Hebu breathe in.
Ako mbali.
Breathe in bro, breathe in kwanza.
Abreathe Unajua
Ni una feel Sammy boy. Una feel anatetemeka. Breathe in bro.
tutembee, kuja tutembee hivi tukiongelelea hapa hivi side.
Hebu tutembee. Juu ninaona akisimama atanyora bro.
Huyu ana
Wanasema msichana aliongea.
Atanyora.
msichana ongee. Haya, wacha msichana ongee.
Haya tutembee.
Tuambie jina, tuambie tu hapo jina na tuambie location ya Nana Restaurant na menu yenu, what do you guys offer and yeah, wacha tuongee.
Oh,
Ndio nataka kujishanda.
okay, asanteni. Mi naitwa Harriet, mnaweza niita Emma, TK.
Poa.
Tuko located hapa Westland. Restaurant yetu inaitwa Nana Swahili Restaurant. Karibuni sana, tuna offer Swahili dishes. Sasa kama unapenda Swahili dishes, mkuje Nana Restaurant, we offer very good dishes. Na mkikam, I swear mta regret mbona mlikam, mtarudi na mtarudi tena. Karibuni. Eh.
You said you guys have Chinese menu.
Yeah.
I don't know why you guys are not mentioning you have Chinese cuisine huku, but I've seen it on your menu because I just ate some Chinese rice. So to generalize for them, I think kidogo wako a bit tense. Unajua si kila mtu anakuanga camera free, but now they have a very big menu starting from wines, wako na cocktail, mocktails.
Hapo Yeah.
It's like a hidden gem for those people who know places which most people don't know. Ukiwa hapa tu GTC na uko on budget, they are not expensive, they are not cheap, but they have quality food. So ukiwa GTC, kuna mahali unaona hiyo bank imeandikwa UBA, Eden Square. Wako na paddle ndani, but the main thing ni food yao. They have Chinese, they have mocktails, cocktails, wines, they have grills and they have Swahili food. So ukikuja hapa utapata chapati. Utapata chapati. I know most people ukiwa Westlands unatafuta chapo unashangaa na hapa ukikuja si rahisi mtu akuje kukufuata fuata.
It's actually like a very private place. So mkikuja hapa muambie tulikuja kutoka kwa live ya Vindee na Sammy Boy. Mwambie tuliona Sammy Boy na Vindee tukakuja. Alright?
Yeah.
Manze.
Yeah, so sasa sisi tunatoka.
Maisha.
Let's go chat.
Welcome back.
Kuna huyo dem ako next
Rudi tena.
Ako hapa hivi, ako hapa hivi.
door.
Oh. Mko sawa?
Go hard, go home. Kuna huyo dem ameni DM chat eh.
Ako hapa hivi.
Kuna chat anakwanga na ile mambo music anaitwa. Unaona chat? Kuna huyo dem ameni DM.
Na niko na CCTV leo.
Tumia yangu na kupigia.
Walai.
Tumia yangu nikupe namba ndio.
Panguze hata wewe hujapanguza mdomo.
Smile.
Haya.
That's a good photo.
Chukua namba yangu.
Shanda.
Unasema una mshahara. Asanteni kwa kutupatia hiyo place. It actually made sense.
Karibuni sana.
Mchunge nini copyright. Kuna music. Kuna music pale ni copyright.
Umechukua hiyo food?
Chukua namba yangu, chukua namba yangu nakupigia 07.
Oh. Nisaidie hiyo food iko hapo. Vindee kuja na hiyo food.
Hata unaweza hata unaweza nitext saa hii nikurushie tu saa hii. 0740.
Kidogo simu yangu ni ya wezi.
Hii simu ina hangi bana.
Oh, kuna hiyo ngoma cheki, unaweza tuzimia hiyo ngoma, unaweza tuzimia hiyo ngoma tukipita.
Ama wacha mute. Oh, ama apozi tu juu tutaongea.
Juu tutaongea atupostie tu juu tunatoka saa hii.
Sawa.
Unmute. 40 20 21
Acha huyu atumiwe juu simu yako ni kama hata ukidownload haitaifika.
59. Uko online? Nitumie 20 21 59.
0740.
Manze, asanteni man venye mmetukaribisha.
Eh, umesema.
Asanteni.
Shukran man. Rudi tena.
Haina noma.
Chinese haujaonja man.
Kuna dem amesema sijui ako wapi. Wako kuna dem ame DM anasema ako next room.
Asanteni.
Asante, karibu sana.
Hapo kuna room. Asanteni.
Na next hapa.
Oh, Sammy Boy tulia.
Hello, hi guys. Tumekujia sweets.
You are welcome.
Hi, how are you guys?
Hi, karibuni.
Niajeni.
Poa sana.
Mko poa?
Kwa salama?
Si pia tuko poa, tumesema leo tukuje tutembee huku kidogo.
Yeah, karibuni.
What are you guys offering? There's a very nice smell coming.
Thank you. We do massage, body scrub, steaming, facial.
Aha. Ah, very nice.
Yeah, couple massage, sports. Yeah, you're all welcome. Mkuje, mfanye.
Sawa, nice. So it's a new spot though, yeah?
Yeah. Yeah, it's a new one.
Okay.
Yeah.
Sawa. Since it's new, we will consider that. Since mi kama naumwanga na mgongo sometimes nikikaa sana.
Eh.
So we will consider that. Tutajua price baadaye. But maybe muambie mahali mko. Because it's not my life ni ya huyu, but wacha niwaambie tu.
Eh.
Waseme mahali mko.
Juu huyu ni lover boy huyu.
Hi guys, we are in Westlands, Ira Spa, Westlands Road, for Greenway.
I can have one.
You're all welcome for massage services, body scrub, steam, and all beauty services.
All right.
Karibuni. Karibuni sana.
Asanteni, you guys have a good evening and we will see you someday soon. Kama mimi ni expect.
Eh. Mi pia mni expect.
Sawa sawa. Please our business card.
Oh, you have a business card.
Yeah.
Okay, thank you.
Yeah.
Your personal number or business number? WW's in the chat. Let's go chat. Tumekula, tumeshiba.
Yes,
Ama nimesurpriseiwa na nduthi. Unaweza pata nimesurpriseiwa naona ni mpya bro.
Wacha nisonge mbele.
Ama nimesurpriseiwa na nduthi guys. Niambiwe it is a surprise. Gila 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 dum gila gila. Gila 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 dum gila gila. Mila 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 boy mila mila. Check gari. SDK. Hii next year ishi guys, nanunua kama hii. Lazima ni buy gari baridi ile. Ndio, oh nice. Hebu uangalie kama tunaweza weka mic. Nataka chat wapige simu. Bado? Ah, lakini uzuri tuko ndani ya gari. Oh, nimedhani tuko kwa Uber. Sana nisongeza, nimezoea kusongeza hii juu. So chat by the way, mnaweza anza kupiga, mnaweza piga simu, si ndio? Niwafungulie.
Oh, wanapiganga simu.
Oh, kuna ile simu inaweza wekwa hapa. Msee akiongea nasikika na sauti.
Eh.
Niweke aje?
Enda kwa Bluetooth.
Oh, by the way, yeah, ndio tusikie vitu anasema. Iko kwa Bluetooth. Chat unaweza piga mahali popote kwa WhatsApp, kwa normal call. Nafungulia tu saa hii.
Ndio tu. Tafuta Range Rover Velar.
Velar, Range Rover Velar.
Enda kwa settings zote.
For the first time I'm connecting my phone to Range Rover Velar.
Open Bluetooth settings. Hii na siku na mingi ndugu yangu.
Ah, sina mingi ni zimekuja hapa.
Ndio yako chini. Yeah.
Allow. Allow.
Halo, halo, halo. Haya.
Aya, so neza nyongoa simu sasa.
Yes. Sasa wakipiga.
Wakipiga inasikika. Kuna mwenye ameflash. Chat mnaweza piga kwa WhatsApp. Aya. Halo. Inafaa nifinye hapa. Speaker.
Kwa Range Rover Velar.
Hello,
Hello.
ni aje Vinde?
Poa poa.
Ni Hari tu hapa, bado unanikumbuka tangu enzi za Safo Safari.
Bana jo.
Tumeshikilia tu bado.
Inafaa hivyo.
But nilikwambia unipe shout out ya page nifike hata 100 nini ukatulia subscribers.
Ndio hiyo, jipe shout out. Jipe ndio unasikika.
Sa Jina ni Sir Harrison.
Rudia wazi.
Sir Harrison. Haya.
Wazi W man, shukran.
Umeshika hiyo jina?
Nimeshika.
Sir Harrison.
Ni?
Sir Harrison.
Ah, poa, shukran.
Wagwan.
Ah.
Haya. Halo. Halo.
Semaje Vinde?
Poa poa.
Hata mi niko fit.
Mi pia credit imeisha. Halo.
Hello, Vinde. I'm your biggest fan, bro.
Thank you bro.
Nilikuwa nataka kuongea hapa na Sammy Boy.
Haya, ndio huyo Sammy Boy ako kwa line.
Yo, wagwan bro, how are you?
I'm good.
Uko fresh, unaitwa?
Naitwa Fidel.
Fidel, where are you from?
I'm from Mwea.
Mwea, you are calling from where?
Yeah.
Nice to hear from you, brother.
Yeah, thank you to meet you.
Nashukuru sana.
Ah.
Let's go chat. Unapiga ukiwa wapi?
Unapiga ukiwa wapi?
Ukipiga unatuambia unapiga ukiwa wapi? Wacha nipigie Nasra. Ule Nasra nilikuwa nakuambia. Nasra,
Naam,
mambo?
poa,
Ko salama?
niko poa kabisa.
Tuko live, unasikika.
Hujanipa hiyo za kweli.
Ati
Naam, niambie.
niko na Sammy Boy hapa.
Eh,
Kwani una feel shy?
Mpaka umenitia haya, umenitia haya, unajua sikutarajia.
Una feel shy?
Naam,
Nasra, how are you?
Gotea.
I'm fine, how are you?
Niko poa. First thing nimepata na Vindee ananiambia tu Sami, kuna event Nasra amepanga Mombasa. Naomba tu tutokee.
Yes,
So nikamwambia event gani? Kaniambia si wacha nipigie Nasra aseme.
ndio, tuko na event inaitwa Midnight Pit Stop Season 2.
Ile tu moja. Is it Nasra yule mmoja mwenye najua kutoka H&K ama?
Nasra Mombasa Atlas Royal Ride.
Oh, yeah, okay. Because I think last time nilikuwa nikuja event but wacha nitapanga this time nitokee.
Hakuna shida, kwanza itakuwa vizuri sana ukija. Yani event itakuwa moto this time because as I'm saying hii ni season 2. The first season hata watu walikasirika kwa nini haikuwa viral zaidi.
Okay.
Mostly ni hiyo moto car show event, watu wanaleta magari zao, wana compete, gani ni kali kuliko mwenzake. And this time we have nani gifts and prizes to be won kama free driving school lessons and other stuff and cash.
That's really good. And we are looking forward to also join.
Yes.
And personally, I will reach out to jue how to go about it.
Ah, nitafurahi sana. Niambieni tu vile mnataka mkuje kukuja Mombasa. You are free to come, nitawaangalia vizuri your comfort, your transportation mpaka murudi vizuri
Nice one. WW Atlas Rides.
Thank you. Thank you.
Na Sammy Boy akitaka kubuy gari yake next akuja buy Atlas Royal Rides na afanyiwe discount moja fit.
kabisa kabisa. Ndio kujuana, akikuja vizuri this time ndio atafurahi zaidi.
Ukweli. Aya, alafu ile gari yangu niweke vizuri na kuja kuichukua, mpake pake rangi ioshwe ioshwe. Nataka nirudi Nairobi na gari.
Haya, sawa, wewe wakaribishwa kuja tu, tutapangana.
W Nasra on the chat. Haya, bye.
Bye bye. Thank you.
Haya, bye, thank you.
Haya.
Haya.
Nasra msichana roho safi sana bro. Hata tuseme umeenda tu kutembea Mombasa na usihaya gari bro. Usihaya, nipigie bro, niambie Vindee niko Mombasa. Hiyo ndio ya kuhaya gari.
Nashukuru bro.
Usihaya gari bro.
Sijawahi haya gari Mombasa.
But nasema ile tuseme hujatoka na gari yako. Usini
Sijawahi enda na mimi huko ni sawa, lakini nitakwambia.
sawa. Sammy Boy ni mnoma kwa marketing huyu jamaa. Hello. Hello.
Halo. Yo yo yo.
Credit imeisha. Sasa kuna mtu wangu fulani pia anaitwa James Man amekuwa akinisupport. Unaweza pata mtu anakusupport, hujai muona, sijai kutana naye. Mtu anakusupport hujai kutana naye for 2 months.
Wako.
Hujai patana na mtu. Kuna mwingine anaitwa Fred. Wako wengi. Kasesia. W's man on the chat everyone. Hello. Hello.
No, nduthi.
Tuko kwa Nduthi, tuko kwa Range Rover Velar. Hello.
Ni aje?
Poa sana, naongea na nani? Hello. Huyo ni kama ameogopa, ametense. Amesema sasa nitawaambia nini? Nitawaambia nini? Unajua nimeweka hivi ndio namba za hawa sasa sionekane.
You'll be charged for the call at normal.
Okay.
Gila gila dum gila gila mila mila mila. Unakumbuka hiyo ngoma kweli?
Hello.
Halo, ndio huyu James sasa. Anaitwa James.
Yes, ni aje?
Hello James, how are you?
Kopoa James.
I'm fine.
Eh.
Niko fiti.
Ndio ugotea Sammy Boy.
Oh, SBK.
Mogeni Mbuyore.
Niko poa, uko aje?
Niko poa, nimeona jina yako nikasema hii jina ni ya nyumbani.
Oh,
Ukoaje?
najua tu lakini sio ya nyumbani. Najua tu hiyo lugha.
Iko fresh kabisa. Nimeambiwa nikugotea hapa na mimi nikasema mlete ndugu yetu tumgotee tujue anaendeleaje hii Sunday.
Ni fiti. Hata nimesikia story yenu. Ni ile sasa mi sikuwa naielewa vizuri.
Ushaielewa, ndio hiyo tu bro, tunasukumana sukumana tu hapa.
So tutai research tu pia tujue inaendaje.
Sawa sawa.
But tumeshukuru for your day today.
Tuna appreciate kabisa bro, hata mimi kwa kama board it's a privilege. Yes.
Ni sawa sawa.
Nashukuru sana. Kwa na jioni njema bro.
Haya, nayo pia.
Aya, shukran James.
Okay, sawa.
Aya.
Nakausha kile.
Let's go chat. Halo. Halo.
Halo.
Punguza sauti ya TV kuna echo.
Salimia Sammy Boy.
Ndio huyo, ongea naye.
Niaje bro?
Sammy Boy.
Yeah bro, wagon.
Kwaje?
Niko poa na wewe?
Mimi niko poa.
Unapiga kutoka wapi bro?
Toka Nairobi.
Oh, Nairobi, Nairobi side.